Subscribe, usisahau ku ring the bell button. Ile bell button napo post whatever you get, you be the first one to be notified. Sawa. Haya, back to the point. Well, mkasemaje? Ehe. When you are, no, I wasn't saying that. Bwana.
Shorty like $1,000 plate, fine china. Tell her that she beautiful every day.
Guys, welcome back to my channel. Naitwa Munno and kama huja subscribe kwenye channel yangu, kindly subscribe kwa sababu my channel ni, let's say what? Yani channel yangu mimi, it's all about beauty and lifestyle. So kama wewe ni mwanaume na umesubscribe kwenye channel yangu, when I post about beauty hacks ukaona havikufurahishi, just chill. Kuna mengine yanakuja kukufurahisha kwa sababu it's not all about makeup, it's not all about, sometimes naweza hata nikadiscuss kuhusu mpira which you'll be interested too. Anyways, kama wewe ni new subscriber, asante kwa kujiunga na mimi, and to those old subscribers,
Let's keep
it up. Sasa leo nimesha wapi? Nimeshawaambia msubscribe eh? Kama unaangalia video hapo hujasubscribe, naomba tu subscribe kwa sababu
It's going to be my goal kuona I'm growing my YouTube team. I like it and it's my
subscribe to. This is the matter of kubonyeza kale kadude pale, then boom. Aya. Sasa to those who love makeup, to those who love what?
Those who love makeup.
Like me. I love makeup. I'm obsessed with makeup. I love playing with makeup. And so I'm like, okay, why don't I share? Why don't I share my journey with other people?
And yes, so let's get it. Leo I'm going to talk about those vile vitu muhimu a person should have, vitu muhimu kabisa unavyotakiwa kuwa navyo ukiwa unaanza journey yako ya kujifunza makeup basic. Maana vitu vya makeup viko vingi, unakutana na kila kitu and kila kitu unaona kinahitajika. No, sometimes kama ndo unaanza, wewe ni beginner, you should have some basic ambazo ukitumia you get a look. Unavyozidi kuzoea ndo unazidi kuongeza vile vitu konki.
Konki, konki monster. So,
So kwa somo la leo is about vitu gani a person should have in order aanze kujifunza makeup. He, hivyo na hivyo. Mimi mwenzenu nilianzaga na uwanja wa penseli. Do you know uwanja wa penseli? Sponge, like sponge. I never knew if I should get a makeup brush, and how it turned out, it was like nilikuwa mbaya. Honestly, my makeup was, kwenye makeup kuna vitu vingi, yani vitu vingi noma, yani vitu ni vingi. Lakini sasa mtu anayeanza makeup anakuwa like, can I afford all of this? Yani mtu anaona I can't, hivi vitu ni vingi. Lakini no, kama you are a beginner, kuna vitu vyako ambavyo ni basic unatakiwa uanze navyo ambavyo vitakupa mwanga wa kuendelea kutumia vitu vingine. Sijui unaelewa. Kwanza unachotakiwa kuwa nacho ukiwa unaanza kujifunza makeup ni wanja wa lulu. Wanja huu. I don't know if you guys can see. Wanja wa lulu. Ukinunua hii pakiti, ukinunua this package, unapata miwili, wa brown na mweusi. Huu ni mweusi na huu ni brown. Huu ni muhimu kwenye package yako ya kuanza kujifunza makeup. Kwenye makeup kit yako unataka kuanza kujifunza makeup, hakikisha una this package, na inauzwa 15,000. This inauzwa 15,000. Wanja unakuta na kipakio chake. Kipakio chake ndo utakachotumia katika kupaka wanja huu. So hii package inakuja na wanja design mbili, brown na black, na kipakio chake, and ni 15,000 tu. This is namba pili ambacho ni muhimu, ni concealer. Kama unaanza kujifunza makeup, ni vizuri upate palette ambayo ina highlight na contour. Kama unavyojua highlight, this one, hii ni package yangu ya concealer. Huku juu, I mean huku juu, do you see? Huku lighter shades ni concealer yangu, chini ni contour.
Yes, mi huwa natumia palette ambayo nakuwa napata 2 in 1, napata concealer, napata na contour. Kwa hiyo napotaka kutumia concealer kwenye wanja natumia this. Napotaka kutumia pia concealer kwenye ku highlight na ku contour natumia pia hii hii. Kwa hiyo inanisave, naepuka gharama ambazo ningetumia mara mbili kununua concealer au hivyo. Kwa hiyo kitu muhimu pia ni, yani kitu cha pili muhimu ni hiki highlight and contour palette. Ipo hii ya mafuta, ipo hii ya mafuta pia, ipo hii hapa ya powder. Oh. Ipo hii ni ya powder. Chini huku ambapo ni lighter shades ni concealer, it is used like a concealer. Kwa hiyo yeah, it depends wewe unapenda kutumia nini, lakini napenda kutumia powder nikiwa namaliza, nikishakuwa nimepaka ile ya mafuta. Nikishapaka hii ya mafuta, let's say nimepaka hii kama kwenye wanja wangu, nakausha kwa kutumia pia concealer ya powder. Kwa hiyo ni muhimu ukiwa, sio mbaya ukiwa nayo hii peke yake, lakini ukiweza ukawa nazo pia mbili ni vizuri. So kitu cha pili ni nini? Ni palette ya contour na highlight. Hii inauzwa 20,000, nilinunua 20,000. Hii inauzwa 25,000. This is more expensive kuliko ya tatu. Kuwa nacho muhimu kwenye collection yako ya makeup ni primer. See, hiyo ni primer, skin primer, long lasting waterproof. Hii inauzwa 15,000. Primer inakusaidia kama wewe skin yako iko very sensitive, inaweza ikakataa foundation. Unapaka hii kabla ya foundation, unapaka kabla ya foundation. So ni muhimu uwe nayo kwa sababu ita protect ngozi yako, inaenda kuziba ngozi yako kabla hujapaka ile foundation. So it's better ukawa nayo hii primer. Foundation. Kitu kingine muhimu ni foundations. Yeah, foundation ni muhimu kwenye makeup, muhimu sana kwenye collection yako. Kama unajifunza makeup, hakikisha una foundation. Kama ni ya rangi yako it's cool, kama unaweza kupata za rangi mwingine, mtu mwingine, mkawa unajaribu kujifunza kwa watu tofauti tofauti, it's fine. Nitapost video ya jinsi ya kujua aina ya foundation unatakiwa kutumia kutokana na ngozi yako. So just for today ujue tu unatakiwa uwe na makeup, I mean foundation yako kwenye collection pia ni muhimu sana. Okay, kitu kingine kuwa nacho kwenye collection yako ya makeup ni makeup brush guys, kama hizi. Sio lazima uwe nazo hizi, lakini makeup brush ni muhimu. Hakikisha kwenye collection yako ya makeup brush usikose basic brushes kama brush ya foundation, brush ya powder, brush ya glow kit, brush tofauti tofauti ambazo zitakusaidia katika kupaka makeup. Alafu nimekumbuka, unapojifunza makeup, unapoanza kujifunza makeup, brush huwa ni ngumu kutumia, hasa katika kupaka, ku blend foundation. So kama wewe unaanza kujifunza makeup, ni shauri tu ni better ukatumia sponge. Inaitwa ni beauty blender. Nadhani hiki kinauzwaga 5,000 kama sikosei. Beauty blender. Mimi sikitumii siku hizi. Siku hizi napenda brush kuliko beauty blender. Lakini kwa kuwa ni rahisi kwa kujifunzia, beauty blender ni rahisi ku blend foundation. Na hii unaitumia, ukitaka kuitumia hii beauty blender ukiwa na blend foundation, unailoanisha. Hii ni kavu. Kwa hiyo ukitaka ku blend hii blend vizuri, unailoanisha, inakuwa wet, unaikausha. Maji yasiwepo na wala isiwe kavu. Kwa hiyo iwe kwenye hali ya moist, iwe basic brushes, yani ndio, yani kwa kuanza hii utatumia tukitoa ile brush ambayo unaipata kwenye set ya wanja, hiyo lazima uwe nayo. Hiyo ni lazima uwe nayo kwa sababu ndio utakayotumia kupakia wanja. Baada ya ile inakuja beauty blender. Hii una blend, unatumia ku blend foundation. Baada ya hapo inakuja hii unatumia ku conceal wanja wako. Baada ya hapo ukiwa unafanya makeup setting unatumia hii, unatoa, you are done. You are what? You are done. Yes. Nimesahau kitu.
Zile brush nilizoambia, ni kama unapaka makeup ambayo ni very simple, very simple. You don't need a lot of issues. Lakini kama ndo unataka kujifunza all types of makeup, utahitaji kitu kingine cha muhimu ni nini? Eyeshadow palette. Umeona? So when unapokuwa unatumia eyeshadow palette lazima uwe na brush yake ya kupakia hii pia. Kwa hiyo mind you, ni muhimu kuwa na aina zote za brush nadhani. Yes, oh, exactly. Kama unajifunza makeup ya kujipaka wewe mwenyewe it's fine. So kwa sababu hautohitaji kupaka these issues. Kwa kama ni unataka ujifunze mwenyewe makeup yako simple, nilivyokuambia zile brush zinakutosha tu vizuri sana. Lakini kama unajifunza, labda unataka kujifunza makeup kwa bibi harusi, all you need ni hii. Kitu kingine cha muhimu ni eyeshadow palette. Hii inauzwa 40,000. Hii inauzwa 40,000. Ni nzuri sana sana. Nitaifanyia review and you can see how pigmented itakapokuwa. So kwenye utakapotafuta brush usisahau kununua brush za kupakia. Hii ni setting powder, hii oh, baking powder. Ni hii unapaka, no, this is, nimeshaanza kuchanganya hapa. This is baking powder and this is setting powder. Umeona eh? Hii unapaka ukishamaliza kupaka foundation au I mean ukishamaliza kucontour na kuhighlight, unavopaka unaiacha ina bake. Ndio hii powder ni muhimu sana. Then hii unapaka ukishatoa hii ili kufix uso mzima. Lazima ku finishing powder iwe setting powder au finishing powder iwe ya rangi yako. Kwa lazima uwe nayo hii ambayo itakayo kufix uso mzima, kuset kila kitu ukishatoa hii hapa. Yes, kwa powder hizi ni muhimu. Hii Banana Beignet fixing spray, hii ni oil control fixing spray. Ni muhimu sana kuwa nayo unapokuwa unafanya majaribio yako ya kufanya makeup na kuona makeup yako how long can it last. Tumia hii spray. Hii spray inasaidia ku control mafuta ya foundation, mafuta ya ngozi yako. Pia inasaidia kufanya makeup stay for a long time. Ni muhimu sana, inauzwa 15,000 tu. Ni muhimu sana kuwa nayo. So na hii inapakwa after kufanya kila kitu. The last if not least ni lipstick. I guess lipstick is ni muhimu sana kuwa nayo. Ni muhimu ukawa na lipstick ambazo ni quality kidogo, maana lipstick huwa inapandisha, yani inabadilisha kabisa muonekano wa makeup yako. Unaweza kuwa umepaka makeup ya kawaida, lakini when you put on a bomb lipstick inaonekana ni makeup. So mambo kama haya, hii video itawasaidia, and kama unahisi unanyongeza, you can comment below, wasaidie watu wanaoanza kupaka makeup. Kama kuna kitu nimesahau, you may comment below mtu aone. Asanteni kwa kuangalia. I hope to help you, na huu ndio utakuwa ni kufungua mwanga wa kujifunza kwako. There's a lot to come. Thank you for watching. Until I see you again kwenye my next video. I love you all. Bye.